Usifikiri wanakupenda. Hawakupendi. Hapo mimba pwi wanakataa. Mzigo utaniachia mimi hapa na baba yako. Kwa vile hujatulia vizuri, hawatakukubali. Humu ndani usione mimi ninacheka, usione mimi nafurahi, sijui nafanyaje, na matatizo makubwa na baba yako. Baba yako yule unavyomuona pale, anataka aongee yeye tu sheria zote, aongee yeye. Mimi nisiongee hata kitu hata hichi kimoja. Na hivi vyote unavyofanya wewe, akirudi yeye hatujuani yuko wapi? Hatujuani, hayupo. Hivi vyombo kama cha nani? Utulie mwanangu. Na Mwenyezi Mungu ndo kanipa mtoto wenyewe wewe tu mmoja. Sasa wewe mtoto mmoja kweli wewe unashindwa kufanya kazi humu ndani? Kufagia ukafanya kila kitu. Saizi hapo umerudi njaa inakuuma. Unataka uingie ndani uchukue chakula ule nilichopika mimi. Kweli? Baba yako muda mwingine ananisemaga mimi sio kusema ananionea. Ananisema mimi kwa ukweli. Maana ananisemaga kila siku, wewe unatetea mwanao, wewe unatetea mwanao. Kwa sababu mimi najua mume wangu akianza. Sasa lakini yote yanakuja kwangu. Umenielewa vizuri mwanangu?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Naomba ujirekebishe.
Pesa madini nitakupa ubaki nami, wengine sitamani kama imeshushwa yani
Mwakitalema, Mwakitalema, Mwakitalema,
Mwakitale mwa Mwakitale mwa Mwakitale mwa Mwakitale mwa Mwakitale mwa Mwakitale mwa.
Baba hatujuani? Nini sasa unafanya?
Wewe mwanamke wewe, ni nani alikwambia utoke ndani? Baba hatujuani. Kwani umeanza kunijua leo? Na hatujuani vile wewe usionijua mimi? Nilishakwisha kuambia mtoto wangu nitamtafuta hadi kwa njia ya ushirikina, kwa njia ya aina yoyote mpaka nimtie mkononi. Hapa ndo nipo na nitafuta mtoto wangu. Wewe simshindwa. Mizimu itakuja kukasirika. Nenda ndani. Toka. Nya wewe. Shenzi buguruni.
Mwakitalema, Mwakitalema, Mwakitalema.
Samahani wifi, kuna jambo nataka tuongee mimi na wewe kama utojali.
Nakusikiliza.
Hivi wifi, mimi kwa nini nakosesha amani? Eh?
Nakukosesha amani kivipi?
Hivi kila siku unaenda kusema uondoke, niondoke, niondoke. Kila siku unaambia niondoke, niondoke, niondoke. Nikienda dukani naambia niondoke. Nikienda sijui kula naambia niondoke. Yaani nafika sasa mpaka nakosa hadi kwenye ndoto unaniambia nitoke.
Kwani mimi kosa langu hapo lilikuwa wapi? Lakini wewe cha msingi zingatia nilichokuambia. Unatakiwa uondoke hapa nyumbani. Maana kelele za huko mtaani sisi tunaaibika.
Naomba nikuulize swali. Hiyo shukrani mfano, mimi ningekuwa ni wewe. Alafu wewe ndio mimi. Unajisikiaje?
Hiyo haisaidii kitu dadangu. Yaani wewe cha kufanya mtafute huyo mwenzio muweze kuondoka hapa nyumbani.
Sawa. Naomba sana kitu hichi kimoja tu. Naomba mtafute kaka yako, nizungumze naye. Nikishaongea naye tu, wote tunakuwa sawa.
Basi sawa, kama hilo ndo tatizo, mimi nitampigia simu utaongea naye.
Kwenye simu una matatizo kweli wewe. Yaani kwenye simu, nizungumza ni simu. Wewe usifanyie mchezo. Nataka nione sura kwa sura. Nizungumze naye. Kisha nitaondoka. Bila hivyo.
Basi sawa, nishakuelewa. Hilo limeisha.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani. Samahani, simu ya mteja uliye.
Wanaume hawa jamani.
Mama hatujuani. Nafikiri tokea mtoto wetu kupotea, naona muda unataradadi unazidi kusonga mbele, lakini mtoto wangu atakurudi hapa nyumbani sioni chochote, haizidi haipungui. Naona mapicha picha tu ya katuni, mara mapicha picha tu ya Snake Mark Shadow, sielewi chochote. Kwa hiyo nataka nielewe umefikia hatua gani kuhusu mtoto wetu.
Watu mimi hatua niliofikia, maanake niliona msongo wa mawazo unanizidi. Nikaona bora nifanyaje, niende kwa mjumbe. Mimi nilienda kwa mjumbe, nikaenda nikamuulizia, nikamwambia bwana, mimi nilipotelewa na mtoto wangu. Akaniuliza mjumbe, mtoto huyo ana umri gani? Na mimi nikamwambia mtoto huyo ana miaka 20. Akasema hivi, ulipitia polisi au umekuja tu hapa? Nikamwambia mimi sijapitia polisi, mimi nimekuja hapa. Kwa hivyo ushauri wa mjumbe ameniambia nipitie kwanza polisi. Nilikuwa sijakwambia tu.
Mke wangu, nikupe pongezi tu kwa kujitahidi kumhangaikia mtoto, lakini hata mimi nimepita chocho za aina mbalimbali kwa ajili ya kumtafuta mtoto wangu. Nakosa hata raha hapa nyumbani, ndio maana unaniona hata mambo mengine kuyafanya mvivu mvivu tu mvivu. Lakini nilijaribu kumfuatilia kiumakini kwa njia za kawaida na njia za ushirikina, nikaja kupata na kugundua tetesi mzima ya kuhusiana mtoto wetu. Kumbe kuna jana dume moja limemteka mtoto wetu likampeleka Dar es Salaam huko. Sasa basi, baada ya kuligundua hili, niliona sina muda wa kuchelewesha hapa nyumbani, na mimi niinue kwato zangu niende huko huko Dar es Salaam kwenda kumtafuta mwanangu. Mwenetu nitampata na nitarudi naye hapa kwa mkinda na sherehe. Sasa basi, mke wangu, sina muda wa kuchelewesha hapa nyumbani kama nilivyokueleza, kesho na kwenda Dar es Salaam kumtafuta mtoto wangu. Sina mjadala, wewe nenda kafanye shughuli zako.
Sawa.
Za hapa.
Salama.
Vipi da mkubwa nimemkuta?
Na mkubwa hayupo, amesafiri kikazi.
Anarudi lini?
Kurudi mimi mwenyewe sijui, lakini atachukua muda.
Vipi kuna mpya gani hapa?
Mbona unauliza maswali yote hayo vipi?
We naye. Kiukweli kuna taarifa nimezisikia, sasa sijui zina ukweli au la.
Kitu gani hicho?
Kuhusu kakaako.
Kaka amefanyaje?
Kakaako kuna rafiki yangu ambaye amemuoa. Na isitoshe pia nasikia kuna kabinti hapa kapo humo ndani kakafungia yani.
Unaongea yana ukweli ndani yake. Sisi wenyewe hapa hata tuelewi. Tuko kwenye mchakato, huyo binti hapa tumtoe.
Kuweni makini, maana shoga yangu namjua mwenyewe. Hana dogo. Hala hala. Yaani ikiwezekana tena upigie kabisa da mkubwa umwambie kabisa.
Sawa, usijali, mimi nitampigia simu nimwambie. Alafu pia na wewe usimwambie shoga yako huyo.
Yupo kwanza au kaondoka?
Nani?
Huyo binti.
Yupo huko ndani.
Shoga yangu. Usimwambie mtu mwingine yoyote. Yaani hapo nimekuibia siri tu. Kwa kuwa da mkubwa najuana naye ni hivyo tu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa dada yangu.
Haya, lakini ndo mjitahidi, mfanye juu chini. Msiseme sijawaambia.
Haya.
Basi sawa, mimi naondoka, sije nikafumwa bure.
Hapa kuna jambo nataka nikwambie. Hili jambo ni lazima na sio hiari.
Wifi, jambo gani hilo?
Nimeambiwa unakaa wiki ngapi? Wiki mbili. Sasa hivi hadi wiki mbili zimeisha, bado upo hapa hapa na huko mtaani mambo yashaharibika. Sasa hapa cha kufanya, ukusanye vilago vyako uondoke.
Wifi, sasa mimi nitaenda wapi?
Utajua mwenyewe, mtafute wewe mwenzako ujue pa kwenda. Yaani hapa unapoendelea kukaa mambo yatanuka.
Mimi nitaenda wapi wifi jamani?
Mimi sina hata mjadala hapa.
Wifi! Wifi!
Niambie shoga yangu, zatoka siku ile.
Safi, kwema.
Kwema mwana, niambie sasa leo umekuja na ubuyu gani?
Hapo kwenye ubuyu sasa. Kaninunulie Pepsi.
Kwa hiyo ina maana mpaka nikununulie Pepsi ndio unipe ubuyu?
Ubuyu sasa hivi unalipa shoga yangu. We, kaninunulie Pepsi nikupe ubuyu, hutaki niondoke.
Sasa mbona ubuyu unatoa kwa bei rahisi? Wenzako wanatoa kwa dola, wewe unatoa kwa Pepsi.
Sasa sinaanza mdogo mdogo jamani. Sawa, tuachane na hayo. Bwana mkubwa yupo hayupo?
Wewe mbona kasafiri ana kama wiki mbili tatu.
Wiki ngapi?
Sasa mbona unashangaa?
Hamna shoga yangu. Nimeuliza tu.
Ulivyoniuliza hivyo, lakini kama kuna jambo.
Wewe tena samani, mtu na ndoa yako aka na kuficha nini sasa?
Ni kweli au unaoyasema? Ujue mimi nawe mashoga, tena mashoga kweli kweli. Hatufichani jambo.
Nisikilize. Nimetoka hapo. Kuna sehemu hivi nimetoka, kwa hiyo naomba niende. Siku nyingine tutaongea au vipi?
Wewe ndio unaniacha hivi hivi leo?
Siku nyingine tutaonana.
Ah, kijana wangu.
Za saizi mzee.
Salama kijana wangu, mambo vipi?
Ah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Shikamoo.
Marhaba. Bwana kijana, ndio umeniletea lile jibu langu au umekuja kunionyesha sura yako?
Hapana mzee. Mimi lile jambo mzee wangu ni gumu. Kwa sisi vijana tumepambana tumeshindwa. Nikushauri kitu mzee. Ni heri uende kituo cha polisi.
Kwa hiyo umekuja kunipa ushauri au umefanya kazi yangu? Kwa sababu huo ushauri unaonipa wewe mimi mwenyewe upo kichwani muda mrefu sana. Kama umeshindwa kazi, kilichokuleta hapa kwangu nini?
Mzee, ni ushauri tumekupatia. Nimeona kama sisi vijana tutapambana tutajitia kwenye matatizo bure.
Sasa sitaki maneno mengi. Sina haja ya kuzungumza na wewe kuanzia hivi sasa. Changanya habari zako. Inavyoonekana kabisa kijana wewe ni debwedo, huwezi kufanya kazi ya wanaume. Nenda bwana. Nenda baba, sitaki ushauri tena mwingine. Ah, la. Arabu hiyo. Hawa vijana wengine ni nini, wana matatizo gani? Wana matatizo ya akili. Katumwa kazi apate pesa, anaiacha hata pesa tu inaelea juu kwa juu. Au mashaallah.